Vyama vya kisiasa nchini vikizidi kujipanga kuelekea uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027, viongozi wa magharibi ya nchi wameanza mazungumzo ya kutaka nafasi ya naibu rais katika muhula wa pili wa Rais William Ruto. Mwaluse Meshak anaarifu kuwa mazungumzo hayo yameandaliwa mjini Naivasha wakati wa mkutano wao wa ngazi ya juu na kuongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetang'ula.
Viongozi wa eneo la magharibi ya Kenya wameongoza msukumo wao wa kutaka eneo hilo kupewa nafasi ya naibu rais katika azma ya Rais William Ruto ya kuwania tena urais wa mwaka 2027, hatua ambayo sasa inaonekana kuathiri mazungumzo ya ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Wito huu umeibuka wakati wa mkutano wa ngazi ya juu uliofanyika Naivasha na kuhudhuriwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetang'ula, waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya pamoja na zaidi ya wabunge 28 kutoka eneo la magharibi.
We demand for the running mate position to His Excellency President William Samoei Ruto in the 2027 election because we have the requisite numbers and capability for that position.
Viongozi hawa pamoja na magavana Fernandes Barasa wa Kakamega, Kenneth Lusaka wa Bungoma na Wilberforce Ottichilo wa Vihiga wameeleza kuwa eneo la magharibi ya Kenya linafaa kupewa nafasi kubwa zaidi katika uongozi wa taifa kutokana na nguvu zake za kisiasa na kuongezeka kwa uungwaji mkono wa serikali ya Kenya Kwanza.
We express our full and unequivocal support for the re-election of His Excellency President William Samoei Ruto.
Wakizungumza na wanahabari mjini Naivasha, wabunge hao wamesisitiza kuwa eneo la magharibi limekuwa likiunga mkono serikali mbalimbali kwa uthabiti, lakini mara nyingi limekuwa likitengwa katika uteuzi wa nafasi za juu serikalini.
Under his leadership, the Western region has witnessed meaningful engagement and increased resource allocation never witnessed before. We believe that continuity of leadership is essential to safeguarding the gains already made and unlocking the full potential of our region.
Wabunge hawa pia wamesisitiza umuhimu wa umoja katika eneo hilo, wakitoa wito kwa viongozi kuweka kando tofauti zao za kisiasa ili kuimarisha nguvu ya kujadiliana kitaifa.
We stand together as one people, one voice and one purpose. The diversity of our communities is our strength, and we pledge to set aside political differences in the interest of the greater good of our people.
Msukumo huu mpya unatarajiwa kuongeza ushindani wa kisiasa ndani ya muungano wa Kenya Kwanza, huku maeneo mbalimbali yakianza kujipanga kisiasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.